Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Idha as-samaa'u shaqqat wa adhinat li rabbiha wa huqqat wa idha al-ardu muddat wa alqat ma fiha wa takhallat wa adhinat li rabbiha wa huqqat. Ya ayyuhal insanu innaka kadihun ila rabbika kadhan famulaqih. Fa amma man utiya kitabahu biyaminihi fasawfa yuhasabu hisaban yasira wa yanqalibu ila ahlihi masrura. Wa amma man utiya kitabahu wara'a dhahrihi fasawfa yad'u thubura wa yasla sa'ira. Innahu kana fi ahlihi masrura. Innahu dhanna an lan yahur. Bala inna rabbahu kana bihi basira. Fala uqsimu bish-shafaq wal-laili wama wasaq wal-qamari idha ittasaq latarkabunna tabaqan an tabaq fama lahum la yu'minun. Wa idha quri'a 'alaihimul Qur'anu la yasjudun bal alladhina kafaru yukadzibun wallahu a'lamu bima yu'un. Fabashshirhum bi'adzabin alim. Illa alladhina amanu wa 'amilus salihat lahum ajrun ghairu mamnun.
Hasbuk. Hasbuk. Shukran.
أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرا ولو ألقى معاذيرا. لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه فإذا قرأناه فاتبع قرآنه.
Hasbuk, hasbuk, hasbuk. Sadaqallahu alazim. Takbir. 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 Mambo mazuri. Huyo ni Abdul Qadir kutoka Magu katika masjidi ya Abubakar Kusubiri Bwana, anatoka wilaya ya Magu huyu, na mshiriki aliyetoka ni wilaya ya Nyamagana. Kuonekana kwamba wilaya za Mwanza zimeamka.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
يسبح لله ما في السماوات وما في الأرض الملك القدوس العزيز الحكيم. هو الذي بعث في الأميين رسولا منهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال مبين. وآخرين منهم لما يلحقوا بهم وهو العزيز الحكيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو
الفضل.
الفضل العظيم. مثل الذين حملوا التوراة ثم لم يحملوها كمثل الحمار يحمل أسفارا. بئس مثل القوم الذين كذبوا بآيات الله والله لا يهدي القوم الظالمين.
Shukrani. Takbir. Takbir. Sheikh Abdul Qadir Man Abdul Qadir Hamza bin Sidiq. Huyu ni shekhe kutoka Rairia kule Bugarika. Umri wake ni miaka 13, kahifadhi juzu 3.
Leo tumewakilishwa katika uzinduzi huu na madrasa tatu katika mkoa wetu wa Mwanza. Kwa kuwa ni mwanzo inatosha, lakini kivumbi kitatimka siku yenyewe ikifika. Ziko madarasa zingine zimepania, afe beki, afe kipa, wajinyakulie ushindi. Lakini manyunyu tuliyoyaona leo na wao wataipata, watajua kabisa kumbe huko sio pa kuchezea, panatakiwa kujipanga kwa kweli. Hata nyie mliohudhuria mmeona manyunyu ya leo yameonyesha leo kidogo kwa hizi madrasa tatu. Ni wilaya mbili, nimeona wilaya mbili ambao wamehudhuria katika uzinduzi huu, wilaya ya Magu katika Madrasa Furqan iliyoko katika wilaya ya Magu, sehemu ya Kisesa, kata ya Kisesa, eneo la Ikubija, katika Masjidi Farida, msikiti ambao ni wa Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir wa Bwana. Tumepata mwakilishi kutoka katika wilaya hiyo ndani ya msikiti huo, Mheshimiwa Mufti tumepata mwakilishi kule katika uzinduzi huu. Tumeona kazi hiyo, imeonekana kazi pale inafanyika. Tukapata tena wilaya ya Nyamagana. Nyamagana imetoa madrasa mbili. Tumeona madrasa Ndugu, Madrasa Qadiria ambayo iko katika Wilaya ya Nyamagana yenyewe iko maeneo ya National pale, wale wanaojua soko la kuendesha pale iko maeneo hayo hatari. Umeona, tumeona tena pia madrasa kusaidia ambayo iko sehemu ya Bugarika wilaya ya Nyamagana pia nao wameleta watu hapa, tumewaona vijana kwa kweli wamefania. Sasa zile zingine ambazo hazikuhudhuria hapa tunazingoja siku hiyo, kama wana ubavu basi wachomoe miiba hii ambayo imeonyesha inaanza kupigiliwa. Allah atuwafikishe inshallah. Miiba hii ikose wa kuing'oa, semeni inshallah. Baada ya kuyasema haya na kuwapongeza walimu waliohusika katika kuandaa hawa vijana ambao tunawaona leo, wakaze buti, waongeze juhudi, waongeze juhudi. Kazi ni kubwa, kazi ni pevu inayokuja huko mbeleni. Mwaka jana tumefanya majaribio, lakini ilionekana angalau. Sasa mwaka huu tunakusudia kufanya haswa mashindano ulimwengu wote ujue kama Mwanza tunasoma kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kiwapendeza waweze kushiriki walimwengu wote katika mashindano hayo. Semeni inshallah. Mwisho, msiseme mengi, niwahamasishe tu, niwakumbushe wale wenye hamu ya akhira. Hamu si mnafahamu jamani? Ukiwa na hamu unaona namna unavyokuwa.
Yeyote ambaye atapuuza mwongozo wangu ambao ni Qur'ani, ataona Qur'ani sio kitu cha kutolea pesa. Leo watu ni rahisi kwao kutoa mabilioni ya pesa kwa ajili ya kudhamini wachezaji wa mpira, na ni Waislamu wanayofanya haya. Unakuta Muislamu sio kwamba kheri hawafanyi, hata baadhi ya khairati wanafanya. Unakuta amedhamini timu ya mpira kubwa katika nchi yetu ya Tanzania, lakini wakati huo anaenda sehemu ana shida ya msikiti, anajenga msikiti, labda msikiti ule umetumia milioni 50 au milioni 100. Ukimwangalia anachokifanya katika timu ya mpira, wallahi mchezaji mmoja milioni 500, lakini alitoa msikiti ya shilingi milioni 100 wenye gharama ya milioni 100, isipokuwa mchezaji mmoja anayekuja kucheza mpira tu lala, kitu ambacho hakina faida katika ulimwengu huu, dunia na akhera, anamlipa milioni 500. Hawa wameghafilika na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu anasema itapimwa mizani ya kheri. Fa amma man thaqulat mawazinu, yule ambaye kheri zake ni nyingi, fa huwa fi 'ishatin radhiya. Kama ulijenga misikiti mingi ikaonekana ile orodha ya misikiti ni mingi kuliko orodha ya pesa ulizozitoa kudhamini mipira, basi ujue umetoka. Wa amma man khaffat mawazinu, yule ambaye alitoa pesa zake nyingi kwa ajili ya vitu ambavyo havina faida, Mwenyezi Mungu anasema fa ummuhu hawiya. Allah atuhifadhi na mali zetu, atuhifadhi na nafsi zetu, tusije tukaingia katika moto mkali huo alioandaa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo kwa korokozo hii inatakiwa sasa kuingia sokoni, na kila Muislamu ambaye anaamini yeye ni Muislamu hana budi kupokea korokozo hii. Kwa haya machache, alafu minkum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.